Maalim Seif Sharif Hamad alizaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 huko Nyali Mtwambwe katika wilaya ya Wete iliyoko kisiwani Zanzibar. Maalim alihudhuria masomo ya shule ya msingi katika shule ya msingi Uondwe iliyopo Pemba na kisha akasoma shule ya wavulana Wete. Na shule zote hizo za msingi alisoma kati ya mwaka 1950 hadi mwaka 1957. Kabla ya kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, hiyo kati ya mwaka 1958 hadi mwaka 1961 katika shule ya sekondari ya kumbukumbu ya Mfalme George iliyopo katika kisiwa cha Unguja, na pia akaendelea na kidato cha tano na cha sita kati ya mwaka 1962 hadi mwaka 1963. Pamoja na kufaulu vizuri sana katika masomo ya kidato cha sita, Maalim hakwenda chuo kikuu kwa sababu serikali ilimtaka afanye kazi serikalini ili kuziba nafasi za kazi zilizokuwa wazi kutokana na kuondoka kwa wingi wa Waingereza kurudi nchini kwao. Maalim aliajiliwa kama mwalimu kwa miaka 9, hiyo ilikuwa mwaka 1964 hadi mwaka 1972, na akafundisha sekondari ya Fidel Castro iliyoko Pemba na chuo kikuu cha ualimu Lumumba kilichopo Unguja. Na mwaka 1972 alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kusomea shahada ya kwanza ya sayansi ya siasa, usimamizi wa umma na uhusiano wa kimataifa. Alihitimu shahada hiyo mwaka 1975 akawa mmoja wa wanafunzi waliofaulu vizuri sana kiasi kwamba chuo kikapenda abaki kufundisha, jambo ambalo hakukubaliana nalo kabisa. Maalim alianza kujifunza na kuingia katika masuala ya uongozi mkubwa wa serikali. Ilikuwa mwaka 1975 alipoteuliwa kuwa msimamizi binafsi wa rais wa Zanzibar, wakati huo Aboud Jumbe, ambapo alifanya kazi hiyo hadi mwaka 1977, na huo huo mwaka 1977 akateuliwa kuwa waziri wa elimu ya Zanzibar na akatumikia nafasi hiyo hadi mwaka 1980. Na mwaka 1984 ilikuwa mwezi wa pili akateuliwa kuwa waziri kiongozi serikali ya Zanzibar. Hicho cheo ni sawa na waziri mkuu wa Tanzania kimajukumu. Maalim amekuwa waziri kiongozi wa Zanzibar katika kipindi chote cha uongozi wa Rais Mwinyi kama rais wa Zanzibar, na mwaka 1985 alipochaguliwa Rais Idris Abiudi, bado Maalim Seif aliteuliwa kuwa waziri kiongozi na alishikilia wadhifa huo hadi mwaka 1988, ilikuwa mwezi wa kwanza, alipoondolewa katika baraza la mawaziri na baadaye kufukuzwa ndani ya CCM. Seif amekuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1988. Toka Seif aondolewe katika utumishi wa uongozi wa Zanzibar akiwa mwanachama wa CCM, imemchukua zaidi ya miaka 22 ndipo aliporejea tena kileleni. Kwa sasa akawa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, lakini akitokea chama pinzani. Kisiasa, Maalim Seif amepitia katika nafasi nyingi sana. Kwa mwaka 1977 hadi mwaka 1988 alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, lakini pia mwaka 1977 hadi mwaka 1988 alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, huku mwaka 1982 hadi mwaka 1987 aliteuliwa kiongozi idara ya uchumi na mipango ya Chama cha Mapinduzi Kitaifa. Maalim Seif na wenzake kadhaa walifukuzwa kutoka Chama cha Mapinduzi. Hiyo ilikuwa mwaka 1988 baada ya kushindana kimsimamo na CCM na kuwa mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu la Kamahuru la Zanzibar lililoungana na Chama cha Wananchi CCW na kuunda Chama cha Wananchi CUF, ambapo yeye alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kwanza wa CUF, akihudumu katika wadhifa huo hadi mwaka 1999 alipochaguliwa kuwa katibu mkuu wa CUF na baadaye kujiunga ACT.
Kitaifa, Maalim alishawahi kushikilia wadhifa mkubwa sana kati ya mwaka 1997 hadi mwaka 2001. Alikuwa mwenyekiti mkuu wa UNPO, nchi zisizowakilishwa na mashirika ya watu. Hii ni taasisi ambayo makao makuu yake yapo nchini Uholanzi na inahusisha mataifa zaidi ya 50 duniani na watu ambao sio wajumbe wa Umoja wa Mataifa, yani ambao wakienda Umoja wa Mataifa wanakuwa ni kama wageni tu. Baadhi ya wanachama wa umoja huo ni pamoja na Taiwani, Tibeti na Zanzibar. Lakini pia ameshawahi kuwa makamu mwenyekiti wa vyama vya kiliberali duniani kati ya mwaka 2002 hadi mwaka 2003. Lakini bwana huyu alishawahi kutinga mjengoni Dodoma kama mbunge. Yeye ni mmoja kati ya Watanzania wachache waliobahatika kupitia nafasi zote za uwakilishi wa wananchi kwa pande zote mbili za Muungano. Mwaka 1977 hadi mwaka 1982 amekuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1980 na mwaka 1984 hadi mwaka 1988 amekuwa ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Hivyo bwana huyu katika shughuli za kibunge aliziwakilisha na kupata kushiriki vilivyo. Lakini ndoto yake nyingine kubwa zaidi ilikuwa siku moja aweze kukalia kiti cha urais wa Zanzibar, na kuipigania ndoto yake alianza mwaka 1995 akagombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya Kafu. Maalim alikosa kuingia Ikulu. Alitangazwa amepata asilimia 49.76 kati ya kura zote dhidi ya Salmin Amour aliyekuwa na asilimia 50.24, na mwaka 2000 tena akaikosa nafasi hiyo. Alitangazwa amepata asilimia 32.96 ya kura zote dhidi ya asilimia 67.04 za Amani Karume wa CCM. Lakini kwenye uchaguzi wa mwaka 2005 aliangushwa tena na Amani Karume wa CCM. Safari hii alitangazwa amepata asilimia 46.07 dhidi ya Karume asilimia 53.18. Hakukata tamaa, akaingia tena mwaka 2010 akapambana na Ali Mohamed Shein, ambapo tume ikatangaza kuwa amepata asilimia 49.1 dhidi ya Dr. Shein asilimia 50.1. Harakati zake kiukweli hazikuishia hapo. Alitamani kuitimiza ndoto yake mwaka 2015 ikashindikana, na mwaka 2020 bado ikashindikana, na mwaka 2020 aligombea kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kiukweli hii ndio ilikuwa ni ndoto yake kubwa, siku moja aje kuwa rais wa Zanzibar. Lakini kwa bahati mbaya ndoto hii haikuweza kutimia hadi alipokutwa na umauti mwaka 2021 mwezi wa pili. Lakini bwana huyu ni mtu ambaye hakuwa na makuu kabisa. Mara nyingi amekuwa akionekana katika mitaa mbalimbali akiwatembelea wagonjwa huku na kule, wazee na watu wasiojiweza. Staili yake ya uongozi ilikuwa ni kuamini kwamba wale watu wa chini wanahitaji msaada mkubwa na faraja kubwa kutoka kwa uongozi na viongozi wenyewe. Hii ndiyo safari yake ya Maalim Seif toka kuzaliwa kwake hadi kufa kwake. Nina imani Watanzania wamepata pigo kubwa, lakini kwa visiwani wamepata pigo zaidi. Wamempoteza mtu waliyempenda na hakika pengo lake halitoweza kuzibika. Daima tutamwombea na tutamkumbuka zaidi. Asante.